Kitambo sana. Niambie kuhusiana na leo, the way ambavyo umeona maandalizi, the way ambavyo umeperform, mapokeo ya mashabiki zako wa siku nyingi sana.
By the way, happy to see you. Very nice to see you. Umependeza. Mapokezi mi huwa yanishangazi sana, yani kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba aliniumba na kitu. Kwa hiyo since naanza mpaka leo bado nina nguvu ile ile, haijawahi kupotea. Nilikuwa star nikiwa na miaka 18. Leo Mwenyezi Mungu amenijalia nimefikisha miaka 42. Kwa hiyo kwangu ni zawadi na nawashukuru mashabiki wangu pia, lakini bila kusahau presenters na DJs, sababu bila wao mimi nisingekuwa pia, bila Mungu na bila wao pia, na bila ushauri wa wazazi na watu wangu wa karibu nisingekuwa Dully Sykes.
Leo wakati unakuja kufanya show kwa ajili ya mashabiki zako kwenye jukwaa la Fiesta, maandalizi yako yalikuwaje na ilichukua muda gani?
Kiukweli kila kazi na ugumu wake. Sidanganye kwamba eti nimekuja tu nikaona kazi rahisi nikaja, no. Sio kweli. Nimejipanga kwenye kila nyanja. Pendeza, fanya mazoezi makubwa ya kuimba. Mimi naimba mara nyingi sana. Nimekimbia baadhi ya siku kadhaa nilikimbia, kwa hiyo niko vizuri. Yes.
Thank you so much Dully Sykes, nimefurahi kukuona, hongera kwa show nzuri. Lakini natamani pia uniambie kitu kidogo tu, unawezaje ku maintain miaka 18, sasa hivi ni miaka 42, lakini you still looking handsome.
Thank you. Mimi na dongo zuri, nisiongope eti kwamba nafanya sio mazoezi, no. Na dongo tu zuri, lakini huwa nakunywa maji ya moto kila asubuhi. Lakini pia nina usiku sili chakula. Usiku sili chakula. Kwa hiyo hiyo na pia nafikiri inanisaidia sana.
Kwa hiyo jina lako la Mr. Handsome bado unaendelea kulitunza.
Ukiangalia muonekano wangu wote utakuwa unajibu.
Asante sana, chochote pia kwa ajili ya performances zinazoendelea na labda umeweza kuziona leo.
Na imani itakuwa nzuri kwa sababu najua uwezo wa wadogo zangu. Ni wana uwezo mkubwa wa kuimba, kucheza na kuentertain. Kwa hiyo kwangu mimi halinipi shida hilo. Watu wa enjoy, waje wazidi kuja, wamiminike kwa ajili ya kuona show kali kutoka kwa vijana wangu.
Asante sana Dully, happy birthday once again. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka zaidi.
Inshallah, inshallah.